Dadangu, nakushukuru sana. Maana wale mabinti wangeniua, yaani walikuwa hawana nia njema kabisa.
Kwani kilitokea kitu gani?
Wewe dadangu acha tu. Yaani wale mabinti walikuwa wananikimbiza imradi nitoe mimba yangu. Yaani dadangu, hapa nilipo nina mimba ya wanaume hao wawili. Mmoja dokta, mmoja Asmani. Huyo Asmani ana chochote, yani ni kapuku kapuku kapuku. Yaani hana hela benki, kwenye simu, wala kwenye mifuko yake ya suruali. Na inaonekana kabisa hata kwa wamiliki hata mgomba. Hata mimi nimpe mimba ya nini? Si bora nimpe dokta, atailea mimba yangu na mtoto wangu atamlea vizuri tu. Na wale walionikimbiza, wale mabinti wawili wale ni wagumba na pia ni maawala Doctor Kitimbu. Na mimi ni mwanamke wa kwanza kubeba mimba kuliko wote na nimewakuta katika mahusiano yao. Yaani naonekanaje kama wale hawana vizazi kabisa. Hii mimba tu nimempa dokta ailee vizuri na mimi nitakuwa kabisa nina uhuru. Chochote ninachokitaka napata kwa wakati.
Dokta gani huyo?
Doctor Kitimbu.
Doctor Kitimbu?
Eh, vipi? Mbona umeshangaa hivyo? Unamfahamu au?
Hivi ulishia kusikia kama dokta na mke wake?
Nafahamu. Na sio kufahamu tu, nakuja kuambiwa na watu kibao. Kwa hiyo mimi hata sijali. Yaani sijali chochote. Waje waseme kama ana mke mmoja, wawili, watatu, hata akiwa wanne, hata sita, mimi sijali. Bali tu ale mimba yangu, anilee mimi na mwanangu. Mahitaji yangu nipate kwa wakati. Hicho tu basi.
Basi sawa, usijali. Kuanzia leo ni rafiki yangu. Kwa shida yoyote ile, nifuate nitakusaidia.
Aya, nimefurahi kuwa na shoga mpya. Mara wamenikwaza sana. Yaani hata siku nikutana nao nikiwa na kisu lazima niwachome. Imadi kabisa asiwe duniani.
Nashukuru Mungu nimekuona hapa. Nilikuwa nakutafuta sana ili nikupe ujumbe wako. Huo ujauzito unaong'ang'ana kuambia watu kwamba unanihusu mimi, una mwenyewe na mwenyewe ni Othman. Na yeye alinifuata na kunisihi mimi, kuniambia kwamba nikae mbali na huo ujauzito. Tena nisikuruhusu wewe kunishawishi mimi. Maana yeye anauhitaji ujauzito. Na alishakwambia, lakini wewe ukang'ang'ana kutaka huo ujauzito uwe wa kwangu mimi. Nilikaa kimya kwa muda mrefu ili nikuache katika hiyo ngoma unaopiga ili niweze kufata mdundo wa vile unavyopiga. Sasa nimeshapata jinsi ya kucheza katika pigo lako la hiyo ngoma unaopiga.
Dokta, usichokijua yule Osman yule ni chizi, katoka Mirembe juzi. Kwa hiyo siwezi kumpa mimba yangu mimi akailea.
Binti, yule sio chizi, ana utimamu wake. Kwani wewe si ulishiriki naye tendo? Na wakati unashiriki naye tendo, ina maana wewe si ulijiachia kwake na uliamini kwamba yeye ana utimamu wake. So nao unamtoa akili kwa sababu ameshakupachika. Alikuwa anazungumza na mimi, yuko serious kabisa. Tena akaniomba nikae mbali na wewe, tusidhurumu huo ujauzito, na wewe usimdhulumu yeye, hiyo ni haki yake. Umenielewa msichana?
Sasa nimekuelewa. Na hata niking'ang'ana nikikwambia ujauzito ni wako, mwisho wa siku utanipima DNA na nitaumbuka. Lakini siwezi kumpa ujauzito yule Osmani. Ndio maana nikaamua nikupe wewe ili uweze kunisaidia.
Hilo sasa ni la msingi. Na mimi kukusaidia wewe ni hiari yangu. Kingine ambacho nilikuwa nimesahau, mimi nimeoa. Nina mke wangu, ananipenda nampenda, ananipea nampea. Sasa wewe cha kushangaza unanadi kwa watu. Kila mtu unamwambia na mimi dokta, na mimi dokta, na mimi dokta. Lakini kitu kingine, nina taarifa za wewe kuchukua sijui notebook sijui kitu gani, unaorozesha majina ya wanawake zangu mimi wote. Wewe unakuhusu nini? Itakapotokea naona kuna msaada wa kwako wewe kukusaidia, hamna shida. Ila nisikukatishe tamaa. Utakuwa unakuja pale kliniki kwa ajili ya kukupima bure kabisa bila hata gharama yoyote. Kaa mbali na kila kitu kinachonihusu mimi.
Asante Mungu, leo nimekujua mke wa dokta. Maana huko mtaani tunakutafuta. Yaani watu wanakutafuta hatari. Mke ambaye ameolewa na dokta, yaani mawala wa Doctor Kitimbu anakutafuta kwa mtaani vibaya mno.
Kwa nini ananitafuta?
Si mawala zake. Yaani Doctor Kitimbu ana mawala wengi. Yaani wewe uko nje hujatoka. Ungetoka ndio ungewajua mawala ya Doctor Kitimbu. Wengine wanasema wana mimba. Wengine wanakutafuta tu wewe wajue mtu aliolewa ni nani, sasa sijui akufanyie nini. Lakini unatafutwa hatari.
Ila mdomo, nisamee shoga yangu, nimeropoka eti. Sikakuharibia ndoa yako, bora ugombane na mume wako.
Kwa mtu aimba mume wangu mimi?
Yaani kuna mwanamke tena uko nje, uko mitaani anajitapa amebeba ujauzito wa Dr. Kitimbu. Ila kuna wanaume hawa wawili. Anasema ujauzito huu sijui wa Asumani. Ila huyo binti yeye ameamua kumpa dokta kwa sababu dokta anajiweza. Kwa hiyo anaweza kumhudumia mimba yake mpaka mtoto akizaliwa, mtoto ataishi sehemu ambayo safi. Mbona siku akija hapa wakipajua hapo atahamia hapo hapo.
Basi mimi nikuombe kitu. Huyo mwanamke mimba mume wangu, naomba uniletee hapa.
Shoga yangu. Nikuletee tena huyo mwanamke? Hivi unamjua huyo mwanamke? Huyo mwanamke yani ni kichaa, amefyatuka huko mtaani. Watu wanakoma ambao wanavyojinadi hiyo mimba ya Dr. Kitimbu. Akija hapo utakawe. Mbona atakunyanyua kae? Na usije ukamkaribisha. Kama mimi napajua, nipajue mimi peke yangu. Yaani nipajue mimi tu. Mwingine yeyote asipajue, haswa haswa huyo mwenye mimba. Kiswaswadu hatari, yani ni mcharuko. Si unaelewa mcharuko? Yaani ni mtu ambaye ameshindikana. Hapa akija atakuvurugia ndoa yako na hata banduka kwenye nyumba nzuri kama hiyo. Anapita kulandalanda mitaani muda wote, anamtafuta mume wako, anapita kutangaza muda wote ana mimba. Hakija hapo, si atataka kudeka hapo. Tena muda wote atadeka, asipomwona Dr. Kitimbu kumlalia mapajani atakulalia wewe. Ndugu atataka mabungo, atataka maembe. Friji atataka ligandishwe barafu, atafune barafu. Ndugu, shoga yako niwe mimi tu. Hao wengine achana nao. Tena ukae makini na ndoa yako wewe.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Karibu sana. Ila nikuombe kitu. Hapa sipajui mtu yoyote na mimi niko hapa, sawa? Nikujua wewe inatosha.
Hilo tu shoga yangu, hata usijali. Hakuna yoyote atakayepajua hapa. Nitapajua mimi tu. Shoga yangu hakuna hata vijuisi juisi. Kitoka nimefika hapa koo na nikauka jamani eh. Ningekunywa hata vijuisi juisi, nyumba nzuri kama hata vijuisi kweli. Sema nitakunywa siku nyingine. Ah, mimi naenda. Linda ndoa mama.
Mume wangu, ndoa yetu wala haina muda mrefu, ndo kwanza changa. Lakini cha ajabu mpata taarifa zako kwamba huko nje una wanawake wengi mno, una mahawara kibao, na isitoshe kuna mwanamke umemtia mimba huko nje. Kweli jamani?
Suzi kipenzi changu, hivi inakuwaje wewe unaleta taarifa za namna hii? Huoni kama hizo shutuma ni nzito sana? Yaani unanishutumu mimi mumeo? Unatakiwa utambue kwamba kwa sasa mimi sio hawala yako. Hivyo basi, yale mambo ya zamani achana nayo. Sijui ni kitu gani kinaenda kukuadaa. Hivyo wewe unifahamu mimi vizuri? Tumetoka mbali kiasi gani? Tumepitia mangapi? Umeruka viuzi vingapi mpaka kufikia katika hii hali tulionayo kwa sasa? Alafu mtu tu anatoka huko from nowhere anakuja kukuambia mambo ya namna hiyo. Kwa sababu mimi najua kwamba wewe hutokagi humu ndani. Hizo taarifa umezipatia wapi?
Usinizuge sawa eh? Nakujua vizuri. Kwa hiyo niambie ukweli.
Hakuna ukweli wowote. Lakini Suzi, kitu gani ambacho kwako kiko wrong, ambacho unaona kiko tofauti kabisa? Eh? Kwani wewe si ulikuwa na competition na Melinda, mara sijui Kakonko, sijui nani, sijui nani, sijui nani. Na huko tulishapita. Na si nilikwambia wewe, kama unahitaji kuolewa na mimi, kubaliana na mapungufu yangu. Jitulize. Sihitaji uswahili uswahili.
Mume wangu, mimi nikajua kwamba ukioa utatulia, utaacha upuuzi wako wote, wanawake wako wote ambao ulikuwa unatoka nao utawaacha. Lakini cha ajabu ndio kwanza unaanza, yaani unaanza A. Kweli?
Kitu cha mwisho, kama kweli unamwamini huyo aliyekuambia kwamba mimi kweli kuna mtu nimemtia ujauzito, amlete hapa nimshuhudie, na nikishamuona kwa macho yangu mi safari inaenda kuwa mtu mwingine kabisa, sitokubali. Yes, kama ikibahatika huyo mtu mchonganishi wa kunichonganisha mimi na wewe nikamfahamu na akawa mgonjwa, najua nini cha kufanya ili kupoteza maisha yake. Pumbavu.
Ulivyokuwa una akili, mimi nakutengenezea mazingira usalama wako na mimba yako na mtoto wako, mimi unaona mimi mpumbavu. Mimi nakupanga na kutengenezea mazingira uishi vizuri kwa amani. Umeenda kumwambia mama, hele, lengo lako lilikuwa ni nini?
Hivi Daochu, Nikuulize swali moja tu. Yaani swali hilo moja. Hii mimba ningeficha mpaka lini? Eh? Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, tumbo hilo. Haya, yule bi mkubwa ningemwambia nini? Eh? Dada yangu, hii mimba irudi nyuma, inaenda mbele. Yaani kama unavyoona pembe la ng'ombe linavyotoka basi na ndio inavyokuwa hivi hivi.
Tatizo lako wewe Leila, unajifanya ni unajua kila kitu. Yaani kila kitu Leila unajua, na tatizo lako hapo. Yaani unajua. Dada ni unajua kila kitu, huna usichokijua. Hivi nikuuliza swali, kwa umri wangu huu mimi hapa. Hivi unahisi hiyo hali mimi sijapitia? Au ushakusikia mimi napalangana kwenye mitaa na wanaume wa watu au nagombana na wanawake za watu? Ulishakuniona? Tatizo lako wewe hauna akili. Hauna akili Leila. Yaani huna akili, na usipojiongeza maishani mwako utapata shida. Yaani unaendelea kupata mtoto wakati mwenyewe bado mtoto. Hai kali.
Alafu dada, si nilikwambia kwa tutoe mimba ukakataa? Eh? Ulinikatalia kata kata. Ukaniambia sasa nisikushirikishe. Haya vipi? Ah, niacheni bwana. Msinieleleze kila siku midomoni mwenu. Kama umeamka asubuhi mswaki tu Leila, kila siku Leila. Ah, nimechoka. Niacheni jamani nipumzike.
Hivi wewe unadhani watu hawazai na wanaume za watu? Mtoto ni siri ya mama. Sio, unanielewa? Mtoto ni siri ya mama, acha ulopolopo. Hivi unadhani mtoto wako utamzaa salama kwa alio? Kila mtu nina mimba, kila mtu nina mimba, kila mtu nina mimba. Mimba ni gazeti au ni sambusa barabarani zinatangazwa? Acha upuuzi. Sasa nakwambia hivi, tangu umempa mama yako taarifa za ujauzito wako, yuko hospitali anaumwa pressure juu. Sasa ni wewe kwenda kumuona au kutomuona. Maana shoga upo juu juu, unaingia unatoka, unaingia unatoka. Dada, na hii ni dunia. Hii ni dunia. Mwalimu dunia ipo kazini. Atakunyosha wewe. Atakunyoosha. Nimemaliza. Sikupigi dada, sikugusi, sikuulizi. Fanya unachojisikia. Unachokiona kwako kipo sawa basi. Okay.
Dasuzi, naomba uniambie ukweli. Wewe ndio uliolewa na baba yangu? Tafadhali, kama ni wewe, naomba uniambie ili nafsi yangu iwe na amani. Maana kipindi ambacho baba anaoa, mimi sikuwepo, nilikuwa safarini. Kwa hiyo hata simjui huyo ambaye ameolewa. Na isitoshe, napata changamoto sana pindi ninapokutana na watu. Watu wengi sana wanatamani kumjua mwanamke ambaye ameolewa na baba yangu. Kitu kinachoniumiza zaidi, hata mimi pia nilichora hina. Sasa kila ninayekutana naye anahisi kwamba mimi ndo nimeolewa na baba yangu. Hii kitu inaniumiza sana. Tafadhali, kama ni wewe niambie tu ili niwe na amani.
Ila Yusra, nakumbuka uliniambia unampigania mama yako aolewe na baba yako. Sasa kwa nini hiyo ndoa isiyo ya mama yako?
Ni kweli, lakini mamangu hajaolewa na baba yangu. Ila baba ameenda kumuoa mwanamke mwingine ambaye hata mimi pia simtambui.
Kwa hiyo kama ukiambiwa mwanamke aolewe na babako ni nani, hautafanya kitu kibaya?
Hapana Suzi, siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa naomba tu uniambie ili nafsi yangu ilizike.
Ehe, we bibie. Watuta sisi wagumba, mgumba muite ule pale.
Hata nadhani mimi namuogopa, eh? Mgumba kama ulivyomgumba wewe.
Kwani wewe vipi unatuchukuliaje? Suzi unamuelewa huyu?
Hapa sipo kishari kabisa. Sawa eh? Kwa hiyo kama mmenisimamisha, naomba muongee vitu vyenu vya maana kabisa. Sio mara huyu mgumba au sio mgumba, mimi hayanihusu.
We binti, wewe ukikutana na huyu unamuita mgumba. Haya, tuite sasa wote sisi wagumba.
Dasuzi, habari yako?
Salama, mambo.
Poa. Hivi unamjua mke wa Dr. Kitimbu?
Hapana, simfahamu. Kwani mkewe wa kazi gani?
Unapotuona hapa tunamtafuta mke wa Dr. Kitimbu. Yaani tukimjua ama zake ama zetu. Maana haiwezekani sisi mawala Dr. Kitimbu, maana mimi ni awala, huyu naye pia ni awala. Atuacha sisi aenda kuoa mwanamke mwingine. Ni nani nataka tumjue? Au unaonaje shoga yangu? Usiogope, usimfiche. Mwambie tu ukweli. Au unaogopa?
Daktari bingwa wa magonjwa yote, akitibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila ama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.